Wapendwa, na wasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Hamjambo. Mimi hapa najiita Joyce Kariuki, mamake Steve. Kwa kweli ningependa kuongelelea kuhusu Rasta. Niweze kuwajibu wale ambao wanaulizia kwa comment section kuhusu Rasta. Rasta, tangu wakati ule tulikuwa tunazozana, sijawahi kumeet Rasta. Hatujakuwa na any mahusiano na Rasta. Rasta hata hajulikani aliko. Mimi sijui aliko. Na nilipoona familia yangu ina part ways kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya Rasta na Shanice, mimi mwenyewe nilikuwa nimejipiga kifua wakati huo, nilikuwa najipiga kifua sana nikisema mali ya Steve mtoto wangu lazima irudishwe. Nilijiita tu kwa mkutano na nikawaza na kuwazua, nikaona ni vyema niachane na hii mali, kwa sababu niliangalia nikaona mtoto wangu Steve ni wa maana, bwana yangu Steve ni wa maana, familia yangu kwa jumla ni ya maana. So hii mali niliona tu ni mambo tu ya hapa ulimwengu, na kwa sababu mtoto wetu yuko, hata kama hayuko kwa ile njia inafaa, Mungu yuko, kwa sababu siku moja atapona na ataenda kutafuta kazi na atafanya kazi na atatafuta mali ingine na aweze kuendelea na maisha yake. Niliona kuwa mali sio first priority. Mali, hata unaweza kuwa na pesa ufikirie kununua ng'ombe. Ni kama vile tu mtu ununua ng'ombe, umenunua ng'ombe na pesa mingi, alafu hata ijamaliza wiki ama wiki mbili, kwa bahati mbaya ife. Sio pesa imekunywa maji. Unaweza geuka pande huu mwingine ufikirie kununua gari. Hii gari iende hivyo hata ifanye accident, na labda haukuwa umeiandikisha mahali popote, sio inaenda tu waste. So mimi niliangalia nikaona haina haja nikimbizane na hii mali. Mimi mali niliachana nayo kwa sababu ya the sake of my family. Mwingine ambaye amekuwa akitatiza maisha yangu na maisha ya familia yangu ni huyu msichana anaitwa Shanice. Ni kweli alikuwa mke wa Steve, na alipotumia mali ya Steve vibaya, alirudi akamuendea kwa, sijui ni kwa waganga au ni kwa hizi makanisa za kishetani. Amekuwa akimpatia necklaces, amekuwa akimpatia hizi pete kwa mikono. Kumbe hizi pete au necklaces ziko na mazingaumbwe ndani yake. Kusema ukweli, mtoto wangu amehangaika na tumekuwa tukisimama na yeye. Mimi Shanice amenihangaisha pia mimi. Alichukua Steve mume wangu, amehangaisha Steve ya kutosha. Mimi ningependa kuuliza tu huyu Shanice mahali alipo, kwa nini Shanice usikuwe na utu? Shanice, ni nini unataka tukufanyie uachilie familia hii yetu? Shanice, sisi tunataka kukua huru. Shanice, sisi hatutaki maneno ya kushinda tukirudia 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 tukirudia. Tumeita mapastors. Shanice, kwani tulikufanyia nini? Ndio ulikuwa umeoleka na mwana wetu, lakini mbona umefika to that extent ya kuhangaisha hii familia yangu? Ni nini yako tulikula, Shanice? Kwa kweli ni nini yako tulikula, Shanice? Tukurudishie. Ni pesa ngapi unataka ulipwe Kusudi uachane na familia yangu. Shanice, yale ninapitia, nimechoka. Shanice, nimechoka. Mahali popote ulipo, ujue God is watching. Shanice, hautaenda far. You will not go far. Shanice, kumbuka zile familia ambazo zinalia. Ujue Mungu akiwa pale juu mbinguni anaona na anasikia watu wake. Shanice, umetutesa, umetuhangaisha, lakini ukumbuke ya hapa, ya hapa ni ya hapa duniani, na ni lazima tu yatalipiwa hapa hapa duniani. One day, one time. Hautatoka hapa duniani kabla haujalipa mambo yale yote umefanya, utayalipa, utayalipa. Shanice, hautawahi ona ufalme wa mbinguni. Shanice, repent. Na kuomba repent. Mimi sina raha, ninaumwa na mwili wangu karibu kila mahali. Hiki kichwa kimekuwa kizito, sijielewi. Mungu, sitachoka kukuita, sitachoka kukuita. Wewe ndio tegemeo langu na msaada pia. Najua unatoka juu mbinguni na sitawahi kuacha kamwe. Hata nikiteseka namna gani, nitasimama tu. Sitapatia Shanice nafasi. Shanice, hatutasumbuana. Shanice, hatutapitana, lakini nakuachia Mungu. Kwa kweli Shanice, umenifanya moyo wangu umerudi chini sana. Umenitatiza kimaisha, umetatiza familia yangu. Mimi Shanice, mimi sitaki kukutana na wewe tena. Mimi sioni kama nitaweza kukutana na wewe tena ever in my life. Lakini tu na kuombea Mungu uweze kubadilika, uweze kuombewa, uweze kumjua Mungu. Shanice, achana na mambo ambayo unafanya. Shanice, hii mambo unafanyia watu siku moja itakuja kukugeuka. Shanice, wacha kuhangaisha familia za watu. Shanice, wakati mwanamke analia kila wakati juu yako au juu ya jambo na linahusisha wewe, ujue hautaona maisha mazuri kwa maisha yako. Ndiyo nilisikia ukisema wewe ni msichana mdogo sana. Ndiyo wewe ni msichana mdogo, lakini yale usipogeuka, Shanice, maisha yako itakuwa mrefu sana na maisha yako itakuwa ya shida. Umeingiza vijana wengi kwa hii kanisa ya mashetani. Umehangaisha familia nyingi sana. Shanice, humjui Mungu. Shanice, geuka. Mahali popote ulipo Shanice, geuka. Na kama kuna kitu yako kwa kweli tulichukua, kama ni hii mali ya Steve, mimi mali ya Steve nimeachana nayo, of which sijui kama baba Steve yeye mwenyewe amekubali kuachana nayo, lakini kwangu mimi mama Steve, hiyo mali niliwacha, nimeachana nayo kabisa. Mimi mahali mambo imenifika, Sioni nikiendelea vizuri. Shanice amenitatiza kabisa kabisa kabisa. Aligeuza mume wangu akawa kitu kingine, hataki kuniona. Wakati mwingine anataka kuniona, na wakati anataka kuniona akiwa in good terms anabadilika. Anataka kujua huyu Joseph ni nani, huyu Joseph ni nani, ni nani. Nikimwambia Joseph simjui, ni maneno. Nikimwambia Joseph ndio babake Steve, ni maneno. Sasa mimi nitasimamia wapi? Mimi sina raha, sina raha, sina raha kabisa, na niko na stress, niko na stress. Sijawahi shikwa na stress kama yenye imenishika, kwa sababu sioni kama nilifanya makosa kwenda kuombewa na pasta. Kwa kweli sioni kama ni makosa, kwa sababu hizi shida tena zimeingia, ziko mingi sana kwa saa hii, kwa sababu before nipatane na pasta aniombee, si kuwa vile nasikia niko. Lakini tu juzi nilipokutana na pasta akaniombea na akaniondoa ile pete, mimi nasikia sijui, yani nasikia niko mnyonge, mafikiria yananizidi sana sana sana. Naomba mkaweze kunikumbuka tu kwa maombi, msichoke, msichoke, na ninawapenda sana. Shalom.